Karibu Tuzo Online.
Naibu kamishna akasema mimi mwenyewe ni Simba na ninapenda hilo tukio, lakini tusifanye Ngorongoro, hiyo ina sehemu yake maalum na ndio inanoga hiyo sehemu. Akasema basi acha tukubali, sehemu inayopendeza kuchimba dawa ni nyumbani kwa kina Mariam Kobelo pamoja na Hamis Dambaya. Pale kwao panavutia vibaya mno, yaani hata ukiwa unapita na shughuli zako mwenyewe binafsi, ukipaona tu unapata hamu. Wakili wa Wilson Oruma alifanya vitu vya hatari pale siku ya parade, na kila mtu ambaye alichimba dawa siku zile, huyo ni shujaa wa maisha yake. Lakini nikamwomba jambo nyingine ya kwamba sisi ni majasiri watu wa Simba na hatuogopi kitu. Tunaomba turuhusu tuogelee kwenye bwawa la viboko. Naye amekataa, lakini mjaribu kuzungumza naye kasema inaruhusiwa. Kwa baada ya hapa, atakayetaka kuogelea kwenye bwawa la viboko, ukienda kupaki gari kuna kibao kimeandikwa parking at your own risk. Yaani ukipaki hapo ni kwa shida zako mwenyewe. Ukikuta limeibiwa au side mirror haipo, hamna kumshtaki. Kuna ukiamua kwenda kuogelea pale ni kwa shida zako mwenyewe, ukilia hakuna wa kumlaumu. Ndugu zanguni, twende sasa tukaifunue logo yetu ya Simba Day mwaka huu. Tunahesabu mpaka 5, alafu ikifika 5 watafungua. Tuanze 5 kushuka 1. Haya, kwa pamoja. 1, ni 5. Nimesahau. Nawaza mno kuchimba dawa tarehe 12. 5, 4, 3, 2, 1.
Asante sana. Moja ya logo bab kubwa.
Hiyo ndio logo yetu ya Simba Day mwaka huu, na hiyo 90 hapo tunatimiza miaka 90 tangu klabu yetu imeanzishwa mwaka huu ulioanzishwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika miaka 90 ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa Simba Day ya mwaka huu ni special, tunaazimisha miaka 90 ya Simba Sports Club. Dear tourists, you are welcome. This is Simba Sports Club and today we are launching our Simba Week and we are launching our new jersey. You are welcome. Joy.
Experience the wonders.
Experience wonders. Namtambulisha msanii mkuu ambaye atatumbuiza katika siku yetu ya Simba Day, na baada ya hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la pili la uzinduzi wa jezi ya mnyama. Mko tayari kwa jezi mpya? Asanteni sana. Tuhesabu mpaka 8, alafu nitamtaja msanii mkuu ama main artist ambaye ndio atakuwa msanii mkuu katika tamasha letu la wiki ya Simba tarehe 8 ya mwezi wa 8. Na baada hapo tutamtangaza ama tutaitangaza timu ambayo tutacheza nayo mechi ya kirafiki katika tamasha letu la Simba Day. Lakini kabla hajafika hapo, tuwape nafasi ya dakika moja moja Equity Bank pamoja na TCB waweze kutusalimia, na baada hapo twende kwenye matangazo hayo mawili makubwa, na baada hapo twende kwenye uzinduzi wa jezi mpya ya mnyama.
Simba! Kuna hii ya Simba, alafu kuna nitafundisha. Nikisema Ngorongoro tunasema experience the wonders.
Ngorongoro! Ngorongoro! Ngorongoro!
Afande,
Nakushukuru sana Bwana Damba. Tunaizungumzia hii kwa sababu sisi Ngorongoro ni tunajiita PSD. PSD kwa maana ya Premium Safari Destination. Maanake ni eneo bora la vivutio vya utalii. Karibuni sana, karibuni Ngorongoro. Ili nimeambiwa niwakaribishe, lakini mimi ninasema hapa ni nyumbani kwenu. Maana sisi tunasema karibu nyumbani. Hapa ndio unyama mani. Kwa hiyo Simba karibu, Simba karibuni. Lakini awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu yeye ndiye ametuwezesha kufika hapa. Tumesafiri toka juzi salama na tumefika salama. Sifa na utukufu virudi kwake. Lakini pia nipende kwa namna pekee kushukuru uongozi wa Simba kwa wazo ambao wamelitoa la kutaka kuja kufanya uzinduzi mkubwa wa hizi taasisi mbili, kwa maana ya Ngorongoro pamoja na Simba. Zina vitu vingi ambavyo vinahusiana. Ukiachilia jina la yenyewe kwa ni Simba, na kwa ndani ya Ngorongoro tunahifadhi Simba, pia kuna mambo mengine ambayo ni makubwa sana. Najua mengine mnajua, mengine najua, lakini nitachukua muda mchache sana kueleza. Kwanza, Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Nafikiri tunakubaliana.
Ngorongoro ni mamlaka ambayo ni bora barani Afrika. Kitu kingine ambacho tunafanana sisi Ngorongoro tumetunukiwa tuzo za kuwa kivutio bora barani Afrika. Ndio maana tunapozungumzia PSD kwa maana Premium Safari Destination ikiwa ni kituo bora cha utalii barani Afrika. Lakini tunafahamu kuwa Simba ipo ndani ya timu 10 bora barani Afrika. Sasa nilitaka pia kuhusisha uhusiano wakati tunapozungumzia Simba PSD kwa maana ya no, samahani, ya Ngorongoro PSD kwa maana ya Premium Safari Destination. Simba ni BCA, najua hiyo Best Club in Africa. Kwa hiyo next time tukija kuitambulisha Simba tutasema Simba yetu, kitu ambacho kimetufanya tuweze kufanya hili tukio moja kubwa na tumependeza sana. Vitu vingi ukiacha ukongwe, Simba ina karibu miaka 90, Ngorongoro pia ina miaka 60 na kuendelea, lakini taasisi zote mbili zina mvuto mkubwa sana kwenye jamii. Naamini sababu ya mvuto ambao nao kwa Simba, na sisi tuna mvuto mkubwa wa watalii, ndio maana mnaona magari mengi sana kwa watalii. Hivi ni vitu vyote tunasema what a coincidence kwa Kiingereza tunasema, yaani inatokeaje mpaka hivi vitu vinatokea? Ni kwa sababu ya huo mvuto ambao uko kati yetu. Basi mwisho.